Mtukufu mzee Sambala, naomba unisamehe, sitarudia tena, nakuahidi sitarudia tena masuala ya mapenzi. Yaani kwenye masuala ya mapenzi mimi ni mwanzo na mwisho. Nikirudia naomba uniue.
Mimi nimekuonya muda mrefu, habari za uhuni mimi sitaki. Kila nikikuelekeza naona hunielewi. Ibena titikila siwipuli hicho mzee peilonga. Imana ya huwiwa wibedu mzee peichova. Maana yako nakuna dharau kwangu mimi. Mimi nitakuua na nitakupeleka, wala sio utani. Mimi naitwa Mzee Sambala, nakupeleka kweli na sina utani mimi na wewe. Wewe wakuja tu bwana, usinifanyie mambo ambayo mimi siyataki. Naomba ujitahidi kurekebisha tabia kijana. Mimi sitaki niongee sana, mimi naona nimemaliza.
Sambala, oh Sambala, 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 oh Sambala, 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 oh Sambala, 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 oh Sambala.
Jamii.
Idumu zaidi jamii yetu.
Nakuona Jaka, yaani macho yako kabisa yanaonyesha kwamba umeenda kushinda, yaani unashindwa kabisa. Ulisema Bakari hawezi kushinda. Sasa nakupa taarifa tu, kwa sasa hivi Bakari lazima ashinde, kwa sababu nimekutana na walinzi wa mzee Sambala, nimeongea nao, tumekubaliana. Kwao jiandae kushindwa, yaani ni lazima ushindwe, kwa sababu Bakari sasa hivi ni shujaa hapa kijijini na anatambulika vizuri kabisa. Sasa nashangaa wewe, sijui ushujaa wako uko wapi, na uhakika kabisa unaelekea kushindwa, tena unashindwa vizuri kabisa. Sina uhakika kwa hayo unayoyafanya kwamba yatafanikiwa, ila mimi nakushauri tu, ni vyema tu ungetulia ili uone ushindi wa Bakari.
Masa, siku hadi siku unazidi kupotea, unazidi kuwachonganisha watu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wewe kuongea na walinzi wa mzee Sambala ni jambo zuri, lakini sio zuri kabisa, kwa sababu mzee Sambala kila mmoja hapa kijijini anamjua. Hayupo mtu ambaye hamjui mzee Sambala. Ni mzee mmoja ambaye haonekani, ila anaonekana kwa vitendo. Masa, hapo ulichokifanya ni umeparua moto, uzidi kuunguza watu. Masa, hapo umemparulia moto Bakari. Hapo ni unazidi kumchonganisha Bakari, na kama unavyojua Bakari hana siri. Afu isitoshe na wewe sasa ndo unazidi kuongeza moto zaidi kuonyesha Bakari shujaa. Shujaa, mimi sikatai, mimi ni shujaa, lakini ni shujaa ambaye naenda kwa mipangilio. Nadhani kusema hivi sio mara yangu ya kwanza kukwambia wewe kusema naenda kwa mipangilio maalum, lakini siku hadi siku unazidi kuja kuniuliza na kunisema, lakini nataka nikwambie, subiri utaona matokeo. Subiri tu utaona matokeo, kwa sababu naona kabisa wewe sio mwelewa, sio mwelewa Masa. Ila nakwambia Masa, wewe utasababisha wanakijiji wengi sana kufa. Nakwambia kama unaweza Masa, kaa kimya.
Kwa nini? Mzee Sambala kama unavyomjua, Mzee Sambala walinzi wake wenyewe wanaomlinda yeye anawaua, hawaonei huruma. Fikiria, je, akaenda akamwambia, haya niambieni kimetokea nini huko? Wakasema tumekutana na Martha, ametushauri kuwa tushirikiane na Bakari kukuua. Anaanza na mlinzi. Baada ya hapo jiulize atafuata nani, wewe au Bakari? Martha, sitaki niwe mwongeaji, ila na kuonea huruma, ila mimi nipo kwa ajili ya kijiji, lakini sipo kwa ajili ya watu wapumbavu kama wewe. Sipo huko kabisa, nipo kwa ajili ya kijiji. Nakwambia Martha, subiri uone. Mimi nahisi ya kwangu mengi ya kukwambia wewe ni hayo tu.
Jaka, kinachonichoshaga una maneno mengi, mimi nakwambia afu unajifanya una maneno mengi, una maneno mengi. Mimi nimekwambia kabisa Bakari sasa hivi na walinzi wa mzee Sambala ni watamlinda, watamlinda mpaka utashangaa. Yaani nashangaa mimi nakwambia wewe una maneno mengi. Nachoka mimi kwa heri. Jamii,
Idumu zaidi jamii yetu.
Nakuona Mr. Lee. Hongera sana kwa kuwa na dada anayekupenda kama Rachel. Nimesikia Rachel amekuja kuniambia mimi kuwa sijui ulikutana na Bakari, sijui mkaongea. Ni vizuri. Hata mimi pia naunga mkono jambo hilo, kwa sababu mzee Sambala anatutesa sana hapa kijijini kwetu. Najua na wewe unaifanyia kazi jambo hilo, ila ongezeni bidii sana, kwa sababu maisha tunayoishi sasa hivi ni ya ajabu sana. Lakini mpende sana dada yako, kwa sababu anakupenda sana. Angekuwa mtu mwingine asingekwambia maneno kama hayo. Mimi hapa nawaunga mkono kwa hilo jambo, na uhakika mtafanikiwa na mtamwangusha mzee Sambala, kwa sababu anatutesa sana hapa kijijini petu. Yaani siishi kwa amani, muda wote naogopa. Yaani ninaogopa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua Martha, wewe ni moja kati ya wanawake ambao ni mashujaa sana hapa kijijini. Umejaribu kuzungumza mambo mengi ambayo kiufupi yamenifurahisha sana. Yaani kuonesha kwamba na wewe ni moja kati ya mashujaa ambao mnatamani kijiji kikae katika usalama. Hilo nikupongeze. Lakini kuhusu Lecho mdogo wangu kweli amenishauri mengi sana kwamba niachane na mzee Sambala, labda ni mkwepe kwa jinsi ambavyo nitaweza ili angalau asiniue. Lakini kila nikijaribu kuangalia mzee Sambala, hata nikimkwepa vipi bado itakuwa ngumu yaani kumkwepa, kwa sababu yeye hata ukimkwepa vipi atatamani kukuua. Jambo la msingi ni hivi, mimi mpaka sasa hivi unavyoniona, jambo ambalo mimi nalifanya kwa sasa, ninajitahidi sana kukutana na watu vijana vijana hasa, na kila nikikutana nao ninajaribu sana kusisitiza kuhusu mzee Sambala. Mzee Sambala hajawa ni mtu mwema kwetu. Yeye ni mtu mmoja na sisi ni watu wengi. Nikawa ninajaribu kuangalia mashujaa jinsi gani wanavyojitoa na wanatamani kupambania hichi kijiji, nikagundua kweli watu wamechoshwa na hili jambo, na mimi kwa moyo wangu wote nimejitoa kupambana na mzee Sambala. Kitu ambacho ninatamani kuambia Martha ni kwamba usiache kutusaidia sisi mashujaa ambao tupo kijijini hapa, kwa sababu kupitia sisi huenda kijiji kitakuwa salama na yamkini mzee Sambala asije kusikika tena. Hii ni mtu mmoja bwana, afu na sisi tupo wengi.
Safi, nimefurahi sana, na mimi nitakuwa upande wenu, yaani nitafurahi siku hiyo, nitapiga vigelegele wewe.
Yaani nitafurahi. Haya, poa, mimi naenda.
Jambo lingine zaidi ni kwamba sisi wanaume mashujaa huwa tunakutana kwa asili kwenye ule mti wa matambiko. Kwa sababu mimi ninakuchukulia kama shujaa kutokana na moyo wako, na labda ungekuwa wa kiume ungekuwa ni hatari zaidi kuliko hata Bakari. Labda nikukaribishe bwana, ufike na wewe katika mazingira hayo ili tuungane kwa pamoja ili tuweze kukomboa kijiji hiki.
Haya, sawa. Mimi naenda. Nitafika kwa sababu naipenda jamii yetu.
Jamii
Idumu zaidi jamii yetu.
Lakini kaka, nilikwambia kabisa.
Wewe tulie. Lecho, wewe mwenyewe unaelewa nini nataka kukifanya hapa kijijini, na tunapambana kwa ajili yetu sisi wenyewe, sisi sote tukae katika mazingira mazuri. Halafu mbona kama unanifundisha uoga mimi kakako? Unataka nionekane kama ni kundi la wanawake wakati mimi ni jasiri? Kitu kingine, wewe unajua kila kinachoendelea hapa kijijini. Yote hayo yanatokea kwa sababu ya mzee Sambala. Wewe leo hii unavyotaka kuniambia eti kwamba niache kupambana na mzee Sambala, unamaanisha kwamba mimi niwe moga? Unamaanisha kwamba mimi nisiokoe jamii yetu? Samahani mdogo wangu, nimeongea kidogo nikiwa nina hasira kwa sababu ya jinsi ambavyo ilivyo. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi napambana na mzee Sambala na ninajaribu kukusanya baadhi ya vijana wengine tupambane na mzee Sambala, kwa sababu najua hata tusipopambana naye mzee Sambala atakuja kutuua tu, kwa sababu tulijaribu kukaa kimya, lakini bado vifo vinazidi kuendelea. Halafu kitu kingine, ninahofia pia kwamba ninaweza kukukosa hata wewe mdogo wangu. Tumepoteza ndugu zetu wengi sana, kaka, dada na wengine walikuwa wanatuzunguka. Ni mzee Sambala. Lakini unavyoniambia kwamba nikae kimya, manake unaniruhusu mimi kuacha wewe upotee. Ni kitu ambacho mdogo wangu mimi siwezi. Kitu ambacho nataka nikwambie, uwe tu upande wangu, niombee kwa miungu ili miungu izidi kutusaidia zaidi. Halafu mimi sina haja ya kubembeleza sana wewe. Uone kusema kwamba kinachotokea hapa kijijini ukione. Mpumbavu wewe.
Sawa, mimi naenda.
Jaka, kwanza mimi nikupongeze kwa maana ulijaribu mwanzoni kupingana sana na mzee Sambala, lakini baadaye ukaamua tu kupotea kimya, ukutaka kwenda kushindana naye. Kwa maana hiyo mimi nikupongeze, kwa maana ungeendelea kushindana na mzee Sambala ungeumia. Halafu kuna taarifa nyingi sana zimezagaa hapa kwenye jamii yetu, ila zingatia sana Bwana Bakari asije akakuponza, kwa maana mzee Sambala akilijua hili itapotea.
Nashukuru walinzi wa mtukufu mzee Sambala. Mimi ni kijana ambaye napenda maisha yangu, na kama ningeendelea kushindana na mzee Sambala najua ningepotea, na mimi sitamani kupotea, natamani kuendelea kuishi. Kwa hiyo hata msiwe na shaka, mimi nimeacha kabisa, sipambanii tena, sipambanii tena kuhusu mzee Sambala. Mimi nimeacha, sipambanii tena. Kwa hiyo msije mkaenda kupeleka taarifa kwa mzee Sambala kusema mimi labda nataka kushindana na yeye. Hapana, mimi aka sipambani kabisa na mzee Sambala, mimi nimeacha. Kama ikiwezekana, mwambieni tu kabisa mtukufu mzee Sambala kuwa sina shida, nimeacha kabisa, nimeacha, nimeacha.
Ndio maana nimekwambia na kupongeza, kwa maana ukiendelea au ukajaribu kusema nirudi sasa nijaribu kushindana na mzee Sambala, atakuwa makini na kupongeza, ulifanya chaguo sahihi. Kaa mbali na Bakari, usije ukamfuata Bakari, Bakari atakupoteza.
Jamii.
Dumu zaidi jamii. Afadhali nimekukuta hapa, manake nilikuwa na kazi ya kwanza kukutafuta tena, bora hata nimekuona hapa. Kwa sasa nimeamua nizifuate sheria za mzee Sambala ili kwamba kuna jambo moja nataka nilikamilishe. Baada ya kulikamilisha hilo jambo, naamini mimi na wewe tutaendelea mama. Eti ama unasema si unanipenda mama, eti tutaendelea tukishamalizana kwa jambo kangu. Tutaendelea au unasema?
Chris, mimi ngajua umenisimamisha hapa kuna la maana unaongea. Yaani nikikutana na wewe, wewe unachowaza ni mapenzi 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 mapenzi. Huwazi hiki kijiji tutakikomboaje? Yaani hata sikuelewi. Huwa unaninyima chakula, mimi hapa nakwambia kila siku nina njaa, nina njaa, lakini wewe unawaza mapenzi mapenzi, mimi hadi nimechoka.
Sasa mimi nitakuwaje mwanaume niliyekamilika kama mapenzi hamna? Mwanaume mapenzi, mapenzi mwanaume, ndo maana ya halisia mwanaume. Wewe nikubalie mama, nikamilisha kwa jambo kangu, tunaendelea mama, au unasema? Na baada ya kumaliza hilo jambo tunaendelea tena tukiwa tuna amani, uhuru wowote wa kufanya jambo lolote na hususan
Sasa wewe dawa yako wakukute walinzi wa mzee Sambala wakuue. Maana mada zako muda wote ni mapenzi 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 na wewe, mapenzi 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 na wewe. Yaani mimi hadi nimechoka sasa kusikiliza. Yaani nachoka nachoka. Jamii.
Idumu zaidi jamii yetu.
Bakari, ina maana hiyo miungu haijibu? Wewe huoni kinachoendelea hapa kijijini? Juzi tu nimekwambia kwamba pale mtu amefariki na sioni kinachoendelea. Kinachonishangaza zaidi, umekaa tu kimya. Yaani hata sielewi nini kinaendelea kwenye kijiji chetu. Yaani kuna muda mpaka naogopa.
Mimi mwenyewe najisikia hivyo hivyo kama unavyojisikia wewe, lakini haipasi tukate tamaa, sababu miungu inatusikia na inajua kinachoendelea hapa kijijini. Kwa hiyo inapaswa tuendelee kuwa na moyo huo huo, usirudi nyuma, tutapotea. Nachoishukuru miungu zaidi, kuna watu pia wameongezeka. Kwa hiyo niko na watu wengi sana ambao tuko nao pamoja, tunahitaji tufanye kitu kikubwa. Kwa hiyo tusikate tamaa. Miungu inatupenda sana, inatupenda mno, ila inataka kutuangalia, je, tutafanya kitu gani baada ya haya yote? Kwa hiyo tusiache, na kuiomba mizimu hatuwezi kuacha, kwa sababu hiyo ndio tegemezi letu. Inabidi iwe hivyo.
Hiyo mizimu mpaka lini Bakari? Wakati kila siku watu wanazidi kupungua hapa kijijini. Kila siku mzee Sambala anaua watu. Sasa kwa nini hiyo miungu inachelewa kujibu? Basi kaiombe tena, au nifundishe mimi na mimi kaiombe. Huenda labda inahitaji maombi mengi, maana tumechoka na hii hali. Tumechoka Bakari.
Mimi pia naona hilo pia, na sio kwamba siumii, inaniuma, ila sina namna na siwezi kurudi nyuma. Nitaendelea kupambana, nitapambana hadi mwisho, nitapambana hadi mwisho haya yote. Hata mimi pia napenda kuwa na familia. Sipendi kuishi maisha haya ambayo tunaishi sasa hivi. Tunaishi kama wanyama tu. Baridi yetu, mvua yetu, jua letu. Yaani sijui nikueleze vipi yani vile ninavyojisikia. Lakini miungu ipo pamoja na sisi. Tukiendelea kuomba itatenda.
Bakari, hivi unajua maisha haya nayachukia sana. Tena nayachukia nayachukia. Na kunakoendelea wewe utakuwa kama jaka.